Niache Junior. Naomba niache Junior. Niache Junior. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri tangu utoto wetu Junior. Tabia ya kunyenyekeaga wanawake huwa mimi sinaga. Na kama kamwaga mboga, acha mimi nimwage ugali.
Usiseme hivyo Jonas. Yule mwanamke bado anakupenda na anakupenda kidhati kabisa. Na kama kakutamkia kutaki, zitakuwa ni hasira tu hizo.
Hasira? Hasira kama ni hasira, kama ni jazba, kama ni uchizi, atajua yeye. Mimi ndo nishaamua hivyo. Na alafu nikwambie kitu kimoja, wanawake wapo wengi zama hizi. Hizi si zama za kugombania wanawake.
Sawa. Wanawake wapo wengi, lakini wenye haiba ya kike ni wachache. Jonas, hebu jaribu kufikiri umetoka wapi na yule mwanamke. Kakuvumilia mapungufu yako kiasi gani? Kakustiri mabaya yako kwa aina gani Jonas? Alafu leo hii jambo dogo tu nataka kuvua uvumilivu uliokuwa nao. Kweli kabisa. Jonas, mimi naamini kabisa Shadia bado anakupenda. Na ndio maana kaamua kukukingia kifua kwa wanaume wenye pesa, wenye maisha mazuri, wenye mali kwa sababu ya mapenzi yako. Hebu punguza tempo. Relax. Tulia.
Lakini Junior, kama ananipenda, si umeona kilichotokea pale? Amenimwaga hadharani Shadia. Mimi Shadia bado nampenda sana. Bado nampenda. Bado nataka niwe naye. Ila si kwa maneno yale alionimwaga pale.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Huu ni wakati wa kudhihirisha wanaume uliokuwa nao. Dhihirisha nguvu ya mapenzi uliokuwa nao kwa Shadia. Wewe ni mtoto wa kiume. Lazima uwe na self control. Tulia, punguza jazba. Nenda kazungumze naye kwa mara nyingine tena. Nenda ukae naye chini, mueleweshe. Tumia saikolojia uliyokuwa nayo kama mtoto wa kiume. Wa hakika naamini Shadia atakuelewa. Shadia anakupenda Jonas.
Okay. Okay. Okay, it's fine. Poa. Wewe kausha.
Sasa Shadia sipo huko.
Shadia, kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini hutaki kufahamu kila kitu? Ule mimi ulikuwa mpango wangu mimi na J2.
Oh.
Na maana J2 alikuwa karibu sana na wewe kuliko mimi. Mimi kila kitu nilimwagiza J2. Na ndio maana siku ile nilipotoa ile pesa kwa Jafeti, ulikuwa mpango wangu ili nikupime, nikuone jinsi gani mimi unanipenda, jinsi gani una uvumilivu, jinsi gani unanijali na jinsi gani unaweza kuhandle mapenzi yangu. Naomba nisikize Shadia. Mimi bado nakupenda Shadia.
Sasa yaani inasaidia nini mimi? Yaani ulinipima ili wewe?
Kujua kama unanipenda Shadia.
Jonas. Nisikilize vizuri. Sawa? Haunisaidii chochote. Sawa? Kwa hiyo kunipima kwako sijui kunifanya fanyaje, sijui mlipangana pangana, mimi vinanihusu nini? Hakinihusu kitu chochote.
Shadia, usiseme hivyo. Shadia. Mimi bado nakupenda. Bado nakupenda sana na kwa hili nikuombe tu msamaha. Naomba tu unisikilize. Naomba tuwe pamoja kama zamani. Na kudhihirisha hili Shadia, hii nimetoa barua kwenu. Hili nikuoe Shadia.
Barua.
Barua, nimetoa barua Shadia. Nakupenda sana Shadia.
Hivi unajisikiliza wewe? Umuoe mtu ambaye hujui anakula wapi, hujui anavaa nini, hujui anaishi vipi. Alafu unazijua sheria za kutoa barua wewe? Unazifahamu vizuri?
Au nafikiri kuoa watu wanaoaoa tu, yani kwa sababu yani wamejisikia kuoa basi wanaoaoa tu. Naomba unisikilize vizuri Jonas. Sawa? Hayo majaribio yako hivyo baba havisaidii chochote. Sio, unanielewa? Kwanza sasa ni kama unavyoniona. Simple. Si unaona niko simple? Babangu. Usijisumbue. Usihangaishe na kupoteza muda wako bure. Kwa sababu shortly, yani kuanzia sasa hivi ninavyoongea na wewe, mapenzi na wewe sina tena. Sina. Kwa hata hapo utajisumbua tu bure. Sawa babangu? Kweli mimi sasa nafikiria mtu mwingine na siwezi kutenda dhambi ya kusema uongo. Yaani ni kuongopeti nasema uongo na sikupendi. Shortly. So, kabla hujaendelea kupoteza muda wako, si uko busy wewe una kazi. Niko kazini, niko busy, niko na kazi. Una kazi wewe? Hiyo siku umekuja umenifuata hapa. Oh, mimi sijui sina sindano nyekundu. Unaangusha wale timu yale. Uone yale. Unanipenda. Yalikuwa maigizo. Kwa shida zangu mimi wewe una enjoy. Sasa ka enjoy vizuri na hao uliopanga nao. Sawa vizuri babangu. Na
Si hicho.
maamuzi magumu. Kumbe maamuzi magumu. Nimeamua tu.
Sawa, lakini Jonas bado anakupenda.
Ananipenda?
Yeah. Labda nikwambie kitu kimoja Shadia. Usichokifahamu ni kwamba kwa hiyo hayo yote yalikuwa yanatokea, ulikuwa ni mpango wa Jonas kuweza kumtafuta mke aliye bora. Lakini na hakika kabisa kidhati, kwa magumu uliopitia na kupambana nayo, unastahili kuwa mke wa Jonas. Na Jonas atakuwa amepata mke bora na mama mzuri wa familia yake.
Kweli. Kwa hiyo unataka uniambia alikuwa ananipima? Hivi mapenzi yanapimwa? Mapenzi yanapimwa? Alikuwa ananifanyia majaribio kwa hiyo maana yake. Si ndio? Huo muda wote yeye ananifanyia mimi majaribio. Ubaya ni kwamba hata mimi mwenyewe pia nilikuwa kwenye kipimo. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa nampima kama anavyonipima mimi. Kwa kafeli. Sijui nimeeleweka hapo.
Please, please. Please, Shadia, nakuomba.
Kama kuna kitu kakukosea ama kukuuzi, naomba msamehe.
Usipate tabu. Muda niliopoteza kwake unatosha. Sina muda wa kumpoteza zaidi kwa sababu yake. Sawa? Usifanye hivyo wala usijitese bure, sawa? Kwanza at least, yani saizi at least nimepata mtu ambaye angalau naweza nikasema nimweke kwenye fomu, anaweza akastahili kuitwa bwana. Ila kwa yeye mwambie tu atafute mwanamke wa kumfaa, wa kumfanyia majaribio.
Shadia.
Najua Junior unakwenda kufunga ndoa. Unakwenda kuwa kama baba wa familia. Na najua maandalizi yako yapo tayari. Kila kitu chote mimi nafahamu. Lakini Shadia anaonyesha tayari ameshaonyesha nia na kukutaka kimapenzi. Kwa mimi ninavyoona kama kashobokea dundo, wapita naye tu. Au unaonaje kwa hilo?
Tatizo sio kupita naye. Tatizo ni kwamba namheshimu sana yule mwanamke na kumchukulia kama dada yangu. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, mimi nilikula kiapo sitokuja kumsaliti mke wangu mtarajiwa. Achilia mbali duniani tu, lakini pia hata kwa Mwenyezi Mungu sitokuja kumsaliti. Jonas, nampenda sana mke wangu. Sana.
Najua unampenda sana mke wako. Najua mna matarajio makubwa sana. Lakini nikwambie kitu kimoja, Junior. Siku zote mwanamke kipo hivi. Mwanamke akitangaza kugombania jimbo na akakosa na akagundua kwamba wewe ndio hujampa kura yako, atakuthamini, atakuona mjinga, atakuona mpumbavu katika dunia hii kama hujui hilo.
Bora iwe hivyo. Bora iwe hivyo atakavyonichukulia yeye. Lakini narudia tena Jonas, nampenda sana mke wangu mtarajiwa. Sipo tayari kumuumiza. Love is my life. Yeye ndo wa mwanzo na yeye ndo wa mwisho. Nampenda sana mke wangu Jonas. Nampenda sana mke wangu.
Hujui tu Junior. Kuanzia sasa unakwenda kutengeneza bomu kubwa sana. Na hilo bomu muda si mrefu litakulipukia. Jiangalie na ujichunge ndugu yangu.
Unamfahamu vizuri huyu mwanaume? Sijakuwa unaruka mkojo unakanyaga hiki kinyesi rafiki yangu.
Shoga yangu, yani mpaka nimekwambia huyo mtu mimi namjua vizuri. Ni kijana fulani hivi, yani anajali, ana utu. Alafu kingine anajua thamani ya mwanamke.
Nashukuru kusikia umempata mwanaume, tena mwanaume anajua thamani ya mwanamke. Na imani huyo ndio atakuja kuziba pengo la yule mwanaume aliyoacha.
Mtihani unakuja. Yaani haelewi kabisa. Kila nikijaribu shoga yangu wapi. Nimemwomba nafasi, nimemwomba nafasi wapi. Yaani hata sijui ninafanyaje Mungu wangu.
Lakini usijali rafiki yangu. Nina mtaalamu, huyo mtaalamu wa hayo mambo. Ukipata muda tu niambie nikupeleke. Atakuwa wako wako na atakupenda milele.
Huyo mtaalamu wako ana uhakika?
Eh?
Shoga yangu nitafanya chochote kile ili mradi tu niwe na yule kaka. Sijui hata nikuelezee vipi. Ila ni mtu fulani hivi yani wa kipekee. Sasa basi sawa, weka mipango yako utanipeleka.
Haya.
Tena naomba unisikilize. Na unisikilize kwenye viwango vya flyover na standard gauge. Nisikilize vizuri na unielewe. Naima, kwako sina nilichosahau. Kwako sina nilichokipoteza. Na kuanzia leo nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu wala kunitumia message. Nadhani tumeelewana.
Junior, ni kosa gani ambalo nimelifanya kwako? Nimekufanyia nini? Kosa gani mpaka unaniadhibu kiasi hichi? Basi nipe hata sababu za kufanya wewe uniache.
Unataka kujua sababu? Ngoja nikupe sababu. Kwa sababu sikutaki mama, sikuhitaji, na wala huna umuhimu wowote katika maisha yangu. Narudia tena, usinifuatilie, iwe mwanzo na mwisho. Lakini kama utakuwa hujalizishwa na sababu ninazokupa, anyway, be free. Unaweza kwenda mahakamani, kwa mwenyekiti au hata kwa mjumbe wa nyumba kumi, ukapata sababu nyingi na nyingi tofauti na mimi nilizokupa. Lakini mama, shortcut, sikutaki. Yaani sikutaki kabisa. Haupo, haupo, haupo kabisa, haupo. Endelea na maisha yako. Tusitafutane. Sina pa kukuhifadhi, nimekwambia. Sina pa kukuweka.